Yes, tuna ripoti kutokea zetu hapa Tabora, mahali ambako pia na kwenyewe kumechaguliwa kwa ajili ya msimu wa Fiesta kwa mwaka 2020-22 ambayo itafanyika Jumamosi hii hapa. Lakini leo liko jambo zito pia ambalo linafanyika hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Jambo lenyewe ni Fiesta LIANZISHE ambalo linatoa fursa kwa vijana mbalimbali ambao wenye ubunifu katika sekta tofauti tofauti kuanzia sayansi na teknolojia pamoja na nyinginezo. Mgeni rasmi ambaye anazindua ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Kuna nafasi ya kusikia na kufahamu mengi, nikukaribishe.
Mimi naitwa Emilian Malia, ni afisa uhusiano kutoka Clouds Media Group. Tupo Tabora, leo tulikuwa na event leo inaitwa Lianzishe. Lianzishe ni innovation place ya vijana inayoleta pamoja vijana wabunifu kuangalia namna ambavyo ubunifu zinazopatikana kwenye mikoa zinaweza kutumika kwa ajili ya kusaidia na kukuza na kutatua changamoto mbalimbali kwenye taifa. Kwa hivyo Tabora ni mkoa wetu wa pili. Tulianza Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, ambako tulipata vijana ambao walikuwa ni wataalamu wa kuzalisha umeme kwa upepo. Na kwa hapa Sumbawanga tumepata washindi kutoka shule ya sekondari Tabora, wavulana Tabora Boys ambao ni wabunifu, ni vijana wa advanced level kidato cha 5 na 6, lakini ni programmers, wamefanya makubwa, wana teknolojia mbalimbali, wametuonyesha teknolojia ya kupiga kura kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Wametuonyesha namna ambavyo wanaweza kutengeneza system za kucontrol traffic barabarani, kucontrol ajali, kucontrol speed. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa vijana ambao hawajaanza chuo kikuu, ni vijana ambao wanasoma kidato cha 5 na 6, lakini hawa ni washindi. Kwa ujumla zoezi zima lilikuwa na washiriki ambao walikuwa na vitu vikubwa na ilikuwa kazi ngumu kidogo kwa majaji kuamua. Aliyekuwa wa pili tumeona kijana ambaye ametengeneza teknolojia ya kuvuna sumu kutoka kwa nyuki. Ni moja kati ya product ambazo zina bei kubwa na soko kubwa sana ulimwenguni. Alichokutuonyesha yeye ni kwamba wameweza kupunguza gharama za kuzalisha sumu ile. Awali walikuwa wanatumia vifaa ambavyo vinatumia milioni 2, lakini kwa kutumia teknolojia yao wameweza cut down cost kufikia milioni 1. Lengo lao ni kwenda kupunguza gharama ile ili waweze kuzalisha sumu nyingi zaidi na kupata faida kutoka kwa wazalishaji wengi. Kwa hiyo tuko Tabora, baada ya hapa tunakwenda Mwanza, tutakuwa na wiki nzima kama ambavyo tumefanya hapa Tabora na kama ambavyo tumefanya mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga.
Kwa ujumla leo mimi nimefurahi sana mwendelezo wa Fiesta 2022 weka maneno.
Sema
Leo Clouds na sisi mkoa tumekuwa na vijana kuweza
Haya, Aisha tujibu.
Kwa kijana ambaye tayari umeshapita miaka 35, hiyo fursa hii haitakuacha.
kulianzishe na nia ni kupata vijana wabunifu ambao wamekuwa na mawazo na vitu mbalimbali wametengeneza, lakini wamekosa mitaji au wameshindwa kufahamika.
Utajiunga kwenye kikundi ambacho kikundi kinatakiwa kiwe 70% lile kundi maalum.
Kwa hivyo leo tumewaona vijana, na baada ya mazungumzo, nia ilikuwa ni kuwapa imani kwanza, wajiamini kwamba kijana sio lazima aajiriwe.
Kwa hiyo itahitajika 70% ya vijana ambao ni miaka 18 mpaka 35 na 30% ya watu wengine ambao ni mchanganyiko.
Kijana anaweza akajiajiri mwenyewe na akafanya shughuli mbalimbali na akapata kipato.
Kwa hiyo nyie wengine ambao ni miaka labda 35 na kuendelea, ambao mmezidi 35, mtakuwa katika ile 30% na mtaweza kufaidi matunda ya hii fursa na matunda ya kikundi.
Lakini pia elimu ya matumizi ya fedha, bado vijana wengi ni kitu ambacho hatufundishwi kwenye mashule, lakini ni vizuri kijana akaanza akapata pesa akaanza kudunduliza na kufanya vitu kidogo kidogo mpaka na anakuwa. Lakini pia kutokuchagua kazi.
Nafikiri jibu limejibiwa kwa usahihi zaidi. Unajua hizi fursa mia ambazo tuko nazo hazijaacha kundi lolote.
Vijana wengi unakuta amemaliza kidato cha sita, chuo kikuu, kwenda kwenye shamba labda akalime nani matikiti akafanya shughuli zingine, hata kazi za usafi sio kitu ambacho ataona anaweza kufanya.
Kila kundi limeweza kuguswa na hizi fedha ni za kwetu wote sisi, na ni matokeo pia ya hizi tozo ambazo sisi tunazitoa.
Kwa hivyo mtu anaanza kuchagua maisha, lifestyle, kabla hajafanikiwa.
Jamani, fedha zetu ndo zinarudi. Kwa hiyo mwendelezo wake huwa tunaziombea.
Na hata akipata pesa unakuta matumizi yake yanakuwa makubwa kwa muda mfupi, alafu anarudi tena katika hali yake ya kawaida.
Swali jingine, naona mikono jamani, vijana wa kike hakuna swali kweli?
Kwa hivyo sisi tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa na taratibu ya kuongea na vijana kupitia Sema na Mama. Amekuwa akipata maoni mbalimbali ya vijana na kuja na msisitizo huo sasa wa fedha zitengwe kwa ajili ya kuendelea kusisitiza halmashauri kuweka zile fedha za 10%, yani 4 kwa ajili ya vijana, kina mama na watu.
Brother pale wapi? Tuanze kwa brother pale, pasie hii mic, pelekee brother pale, amevaa t-shirt ya blue, aulize swali. Na huku pia kuna swali. Asante. Mimi kwa majina naitwa Isaac Paul.
Walitengeneza vizuri, kuna watu halmashauri wana utaratibu wake.
Kwa kumalizia, wito wako labda kwa vijana kuhusiana hata na hizi 10% ambazo zimetengwa, wako wenye uelewa nazo na wako ambao bado hawana uelewa nazo.
Hii ni wewe kuweza kupewa kazi ambayo unaweza kuifanya vizuri, ukaifanya, serikali ikakulipa.
Mimi nasema vijana unatakiwa uwe hustler. Hustler yani ni mtafutaji, mpambanaji, mchacharikaji katika maisha.
Kwa hiyo sio mikopo. Hizi bilioni 900 si mikopo. Kwa lazima uwe na kazi ambayo unaweza kuifanya na ambayo serikali inaweza kufanya biashara na wewe.
Wakiangalia hao wabunifu, mfano Edison Thompson, nani Thomas Edison ambaye amevumbua balbu, alifeli mara 999, yani ile 1000 ndo akafanikiwa.
Mfano, kwa kazi za chini kabisa ni hizi za kufanya usafi wa mazingira ambao unahitaji mtaji kama mafagio, mafyekeo, kuweza kufyeka na kufanya mazingira yawe safi, mazingira yanayozunguka barabara, mazingira ya halmashauri yote.
Sasa kijana akifeli mara moja, ameenda amekosa, anakata tamaa. Yani ni lazima kijana, ndio maana mimi nimefurahi kile kitabu cha Dr. Kapinga kwamba kufeli ni chimbo.
Kwa hiyo kwa kazi kama hiyo, ndugu yangu, siamini kama unahitaji mtaji mkubwa wa kuhitaji mafagio na mafyekeo.
Ukishindwa ni chimbo, kwa sababu unajifunza, unaenda upya kwa njia tofauti.
Huyu
Kwa hivyo kila unaposhindwa ndipo unaenda kwa njia nyingine, hasira inakuwa zaidi, lakini wengi wakishindwa wanakata tamaa.
Hii ni opportunity ya kufanya kazi na serikali na si mikopo. Ndio maana tunasema jiendeleze. Una uwezo wa kukua. Leo ukafanya kazi hii, mwakani ukafanya kazi nyingine, sio opportunity ya mikopo.
Kwa hivyo mimi naomba vijana wasikate tamaa, hakuna kisichowezekana, na sisi kama viongozi katika ngazi ya mkoa tutahakikisha kwamba
Nafikiri nimekujibu.
Jamani, hii sio mikopo.
tunawezesha wote wenye mbinu na wenye mawazo na mipango ya kiuchumi ya kujinyanyua, tuwawezeshe kimitaji, lakini vile vile kuwafanya waweze kuyasimamia mawazo yao vizuri zaidi ili waweze kutoka kimaisha.
Yaani hizi fedha ukipewa kwa sababu tena na ni kazi, fedha ni ya kwako wewe, ya kukusaidia pale kazini, lakini pia vile vile kukuchechemua uchumi wa kwako wewe pamoja na mahala husika. Brother, karibu ulize swali, ujitambulishe, unatokea wapi? Kwa majina naitwa Abbas Daud Manyori, natokea kata ya Mbugani.
Kwa majina anaitwa Benjamin Maziku. Mi ni mwanafunzi wa Form 6 PCM Tabora Boys na mi ndo kiongozi wa timu yangu katika mashindano haya hapa ambao tumetengeza program zetu. Ndio.
Ukiongeza sauti, tueleze nyinyi katika mashindano yenu mmewasilisha kitu gani, ubunifu gani?
Kwanza kabisa katika ubunifu wetu tumetengeneza program tatu, ambapo program ya kwanza ni automatic traffic system ambayo yenyewe ni system ambayo inaweza kuanalyze magari barabarani, usalama wake pamoja, yani kwa mfano gari fulani linafanya overspeeding, yenyewe itakuwa inatumia kamera ambazo zitakuwa fixed sehemu ya traffic lights na itaweza kuanalyze. Pia program nyingine ni online voting system. Hii hapa ni system ambayo tumedesign ambayo ni web based, yani kwamba ni website kiasi kwamba mtu yote anaweza itumia as long as ana access na smartphone au internet au computer, as long as anaweza kaingia kwenye internet anaweza kapiga kura. Hii itasaidia kwamba wale pale watu ambao yani ile pale uhitaji wale watu ambao wako nje za nchi kupiga kura, yenyewe wataweza kupiga kura wakiwa huko huko nje ya nchi, na pia system yetu itaweza kuwa effective kiasi kwamba itakuwa inaonyesha real time, yani kwa mfano votes, mtu akicast vote yake inakuwa inaonyesha real time analysis kwamba hii hapa vote imekuwa casted. Alafu pia kuna program ya tatu ambayo ni health care management system ambayo yenyewe basically tume base on janga la corona ambao lilitukumba hivi karibuni. System yenyewe inavyofanya kazi ni kwamba inatumia CCTV camera za maeneo kama ya airport, banks, sehemu za supermarket, sehemu za library au sehemu ambazo kuna mkusanyiko wa watu wengi, labda mwingiliano wa watu kutoka nje za nchi au mwingiliano wa watu wengi sana katika hilo eneo.
Tuje kwenye mawili, swala la trafiki pamoja na hilo jingine la kupigia kura. Tuanze kwa trafiki. Mmesema litakuwa lina uwezo wa kuangalia spidi, ku control taa za barabarani. Kivipi? Tunajua kuna wengine wanakimbia sana, mwingine anaweza kaona hata taa nyekundu na akapita, haitosababisha. Itawezaje vipi kusiweze kuwepo na maajali au vitu vya namna hiyo?
Ndio. Kwanza kabisa system yetu itakachokuwa inafanya kufanya hiyo monitoring, itaweza kuextract picha. Yani kwa pale kwa video yenyewe ikidetect kwamba gari fulani limefanya violation, yenyewe ita extract ile picha kwa huo muda ita extract. Alafu pia yani kama hilo gari plate number itakuwa yani inaonekana clearly according, maana kamera huwa kuna muda ina limitation. Kulingana na kamera itakavyo analyze hiyo video, ikiweza kuextract plate number, ita extract na itatuma notification ya plate number pamoja na picha hiyo image hapo hapo. Yani kwamba ni imedetect hii hapa, labda tuseme speed limit ni 72 km per hour. Afu yenyewe ikadetect kwamba kuna gari fulani limezidi hiyo, yani limefika hiyo limit, limeizidi. Yenyewe itachukua hiyo hiyo picha kwa huo muda na itatuma notification kwenye simu au kwenye kompyuta ya yule ambaye atakuwa ana monitor hiyo application. Kwa sana sana tunamaanisha labda ma traffic. Kwa mfano labda atakuwa ameseti either itakuwa ni WhatsApp au itakuwa ni email au itakuwa ni message ya kawaida. Lakini kwa WhatsApp, yani sisi kwa system yetu sana sana tulikuwa tumebase WhatsApp na email, maana yenyewe inaweza ikatuma hadi picha, inaweza ikatuma pamoja na text, kwa hiyo yenyewe ndio iko more effective. Ndio.
Okay, sawa. Kwenye upande wa kupiga kura mmejiandaa vipi ili zisizidi? Sababu tunafahamu kwenye kura au kusitokee wizi wa kura, yenyewe system ina uwezo wa kudhibiti vitu vya namna hiyo.
Ndio. Hapo basi ngoja nimkaribishe mwenzangu hapa.
Jua ile pale swala, sisi hapa system yetu tutapiga kura kuendana na zile namba za NIDA. Tunajua kabisa serikali imetoa namba, kila raia wa Tanzania ana namba ya NIDA moja. Na namba ya NIDA ikishapiga kura, system yetu imedesigniwa kwamba haiwezi piga kura mara ya pili. Kwa hiyo kura haziwezi kujirudia. Kwa hiyo ile pale mtu akishapiga kura ndo imeshapiga kura. Na kuhusu swala la usalama, system yetu inatumia swala la facial detection. Kwa hiyo mtu hawezi rudia, yani kwamba huwezi kuwa na labda uso mbili, labda urudie kura. Kwa hiyo swala la kurudia kura hilo swala halipo.
Sawa, na kuwa hacked mtu akadukua.
Asa jua hayo masuala ya kuwa hacked, labda system yani ikiwa advanced zaidi, lakini kwa sasa hivi Kwa sababu ni yani bado ipo kwenye scale ndogo. Sisi tumedesign kwa hizi external threats, yani hizi za kibinadamu, kwamba hata yule pale anaye control ile pale system, yeye mwenyewe hawezi kubadilisha kura. Yani kwamba system ikishakuwa deployed, hamna mtu yote mwenye mamlaka ya kubadilisha hizo kura. Labda tu watokee labda wale pale ambao wametuzidi ujuzi, labda wale mafundi wa masuala ya mitandao wanaweza wakafanya, lakini hilo ni swala ambalo sisi hapa tukipata ujuzi zaidi, tukipata maliasili za kutosha, tunaweza tukalitatua na likawa swala dogo sana.
Hongereni, mmeshinda. Mmejiandaje kwenda kuwa washindani, kushindana na wengine huko mbele ya safari?
Si juu ya hilo safari, sisi tumejiandaa vizuri, kama tunatuona timu yetu hapa wote tuko vizuri, na imani tu tunasubiria tu au mikoa mingine kama wana hiyo competition, yani tunasubiria competition kutoka mikoa mingine.